ESMA PLATNUMZ, dada kabisa wa Diamond Platnumz, amewaacha midomo wazi watu wengi sana baada ya kushare video inayoonyesha mpenzi wake amemchora tattoo katika bega. Ehe. Na hii tattoo bwana inasomeka kabisa, imeandikwa Esma, kifua fulani hivi. Mwamba amechora na alama ya moyo kabisa, akasema oh, ho Makonde wangu jamani, nakupenda, nikupe zawadi gani mimi? Aliandika hivyo ESMA PLATNUMZ. Sasa hili neno Makonde wangu limekuja kuvuruga watu kabisa. Ikumbukwe kuna kipindi alikuwa anahisiwa kudate na Harmonize kwamba yawezekana basi yupo katika saiko hiyo hiyo na bado hajaondoka kwenye ulimwengu wa Makonde. Konde Music Worldwide ya Makonde Gang, kuna orodha kubwa na kuna watu wengi sana ambao ni wa Makonde pale. Kwa nini anatajwa Harmonize? Ni kutokana na kwamba kulikuwa na story ambayo inasemekana watu hawa wana date na watu hawa ni marafiki wa muda mrefu. Hata DJ7 Worldwide yeye mwenyewe alithibitisha hilo kwa sababu sauti ya ESMA PLATNUMZ ilisikika kwenye ngoma yake ambayo Harmonize aliifanya. So watu wengi wakaunganisha dots na stuff kama hizo. Lakini pia mwishoni pia akasema huyu ni mwanaume ambaye ni wa mwisho kwa sasa, akimdeti huyu hatodeti tena. Ni mambo kama hayo, na inaonyesha kabisa kwamba yupo katika mahaba na ni mapenzi vibaya mno. Je, ni Makonde yupi huyu ambaye anamtaja ESMA PLATNUMZ? Ukipita katika peji za udaku leo, oh, kumechafuka vibaya mno. Bado watu wanamuita, hata akiingia Insta live bado watu wanamuita Mama Konde, Mama Konde na stuff kama hizo. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, huyu Makonde anayemzungumzia ESMA PLATNUMZ atatoka kwenye familia ya Konde Music Worldwide? Na kama hawezi kutoka, unahisi ni nani? Lakini pia swali la msingi na la kujiuliza ni kwamba ikumbukwe hizi block mbili ni block ambazo hazielewani. Inasemekana Diamond Platnumz kuna kipindi alimkunjia kabisa dada yake, walikuwa wapigi story fresh kwa sababu tu anamsupport Harmonize ambaye wao kidogo wana ugomvi wa kibiashara, yani wana ushindani ule. So unahisi kweli anaweza kapata mtu kutoka huko, ingawa mapenzi hayasimuliwi wala hayaulizwi na wala hayapangiwi. So yawezekana pia kawa popote pale. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo, sahau subscribe. Hatua TV with you everywhere.